Mteule katika Bwana, kuna hii roho imeingia kwa wapendwa wengi, na baadhi ya watu wengine ni watu ambao walikuwa na karama na vipawa. Hii roho imeshambulia maisha yao ya kiroho kabisa na imeua baraka. Nimekutana nayo sana kwenye ofisi yangu ya kichungaji, nimekutana na kesi hii mara kwa mara. Imenifanya sasa nikuandalie pengine somo fulani uweze kuielewa. Hii roho imeingia kwa kasi, na kadri siku zinavyozidi kwenda hii roho inapata kasi kubwa. Naomba tu nisikilize mwana wa Mungu, itakusaidia. Roho hii ni roho ya kutazama video za utupu ambayo inaenda kuzalisha vitu vingi viovu ndani ya mioyo yetu. Na shetani amejua kati ya jambo ambalo linafuatiliwa kwa nguvu na kwa ukaribu ni jambo hilo. Kwa hiyo ameweka mapandikizi ya roho zake huko. Ni kama vile kwenye katuni za watoto, sio kila katuni ni nzuri. Kuna katuni ambazo zimewekewa roho. Kwa mtoto akiangalia anaingiziwa na roho. Roho ya ushoga inamuingia, roho ya ukatili, roho ya tabia fulani ya kutokuwa na uelewa, pengine tabia fulani ya kuwa mtundu kupita kawaida. Kwenye katuni kuna spirit za namna hiyo ambazo huwa zinawekwa. Vivyo hivyo kwenye video hizi, video za utupu, pornography, kuna namna shetani anafanya mikakati na amefanya mikakati ya kuweza kukamata wapendwa wengi, na wengine ni watu ambao wamemkiri Yesu na imani zao ziko sawa sawa, lakini hii roho imewaingia na imekaa kwenye maisha yao kabisa, na kwa siri kila siku au kila baada ya muda fulani lazima atazame. Ni kwa sababu gani? Shetani amejua ya kwamba ili aweze kukamata watu wa Mungu ni kuwakamata kwenye eneo hili. Hii roho imekuwa inafanya kazi kwa kasi. Ndani ya video hizo shetani amefanya magonjwa mengi kwa wanaume, kwa wanawake. Acha tu haya magonjwa ambayo ni ya kuambukiza. Kati ya gonjwa ambayo amelileta, wanaume imefika mahali kwa kuwa ni watumwa wa video hizo, wanajikuta hawawezi, au mwanaume anajikuta huwezi kutosheka na mke wako, ni mpaka umejichua, kwa maana umejifanyia masturbation, au ni mpaka ili ushiriki na mke wako mpaka utazame video hiyo. Kwa hiyo matatizo ya nguvu za kiume yamekuwa ni makubwa, na kuna sababu nyingi za vyakula na mengineyo, lakini pia kati ya shetani pigo analolitumia ni ameweka roho. Mtu hisia zinahamia kwa mwanamke fulani aliyekuwa anamtazama kwenye video au kwenye picha. Kwa hiyo hisia zako zote haziwi tena kwa mke wako au mwenza wako, zinahamia mahali pengine. Kwa unajikuta ukiwa mwenyewe unakuwa na hisia, lakini ukiwa na mke wako hisia huna, ukiwa na mtu wa karibu yako hisia huna. Na hii imeenda pia hata kwa wanawake ambao wengi kati ya kesi ambazo nimezipata wamekuwa ni watumwa wa jambo hili. Ni kwamba hana hisia na mwanaume, hana hisia na mume wake, lakini ana hisia na video na mwanaume ambaye anamuona kwenye video. Ni roho ambayo shetani ameiweka. Kwa hii sasa inafanya baadhi ya wanawake wanapata majini mahaba, kwamba hata asipoangalia, kwa kuwa alishajiconnect na alivuta hisia kama anaingiliwa, jini mahaba linaingia. Ile roho inakuwa roho kamili, inaingia ndani yake, kwa kuwa ameitafuta, ameiwinda, na yenyewe inasema ndio, inaingia. Kwa hiyo unakuta unaingiliwa mwanamke na roho kwa sura tofauti tofauti, hata za watu unaoheshimu. Na bahati mbaya sana hii roho imeenda mbali. Kuna wengine wanawake wanaona wanaingiliwa au wanamuingilia mwanamke mwenzie, au anaingiliwa na mwanamke mwenzie, mtu wa jinsia moja na yeye. Ni kwa sababu hii roho chafu shetani ameiweka kwenye video hizo, kwenye mitandao ameiweka huko. Kwa mtu unapambana upambanavyo, utadownload hata VPN, utadownload chochote kile ili bado uzipate video hizo. Kwa hiyo zinakufanya unakuwa mtumwa Utatafuta namna yote ile ya kujikidhi, na unahisi kwamba kwa kufanya hivyo basi niko sawa na Mungu, nimeepuka na magonjwa na mengineo, lakini adui amekunyonya nguvu za kuomba, amekunyonya baraka, amekunyonya ujasiri wako na kibali cha ndoa. Kuna wengine ni mabinti na wengine ni wakina mama, watu wazima, mnatamani kuingia kwenye ndoa, ni wanawake ambao mnatamani kuingia kwenye ndoa, imekuwa haiwezekani tena. Mwingine ni mwanaume, una mke wako, huna hisia naye. Adui amekufanya sasa umekuwa ni mtumwa wa zinaa. Utaitafuta zinaa popote ilipo, utazunguka popote popote ukatafute tu zinaa iko wapi, na haufiki mahali popote, kwa sababu shetani anajua utaitafuta zinaa kwa gharama yote ile, lakini haufiki popote. Nguvu huna, kwa sababu shetani alishakukongoroa mapema. Ni mateso ambayo yamekuwa yanawatesa watu wengi, ni mateso ambayo yamekuwa yakiwasumbua watu wengi, na wengine wameacha, lakini bado yale maroho yapo. Unasema nimeacha, lakini roho zile tayari ziko connected na wewe. Nini cha kufanya ikiwa tayari umeshaingia kwenye roho hizi na umekuwa mtumwa wa mambo haya? Mwingine umekuwa na uharibifu ambao shetani ameufanya ndani yako, unashindwa kujizuia, unashindwa kujicontrol. Nini cha kufanya? Jambo la kwanza, tambua hayo ni maagano. Kwa kutizama, alafu kwa kushiriki, kwa kuvuta hisia, umeshafanya zinaa. Biblia inasema kwamba mtu amtazamaye mwanamke, sasa itakuwa vice versa, au amtazamaye mwanaume kwa kumtamani, amekwisha kuzini naye. Kwa hiyo tayari nafsini mwako kuna maagano umeingia. Nini cha kufanya? Ni kuyakataa, ni kuyavunja, ni kuyaondoa kwenye maisha yako. Pata muda wa kuyaondoa maagano ya zinaa. Vunja agano la zinaa, vunja. Mwambie Mungu nimekuja, na Mungu akupa neema, simamisha hata sadaka. Mwambie Mungu, hii ni sadaka yangu ya kuvunja agano la zinaa, linanitesa. Ninavunja. Kama kuna jini mahaba alipata nafasi ndani yangu, kama kuna roho chafu ilipata nafasi, jitenge. Baada ya kujitenga, omba rehema, ita damu ya Yesu. Anza kujiepusha na website ambazo zinakuchochea marafiki, na wakati mwingine ombea hata simu yako, laptop yako, kompyuta yako, iombee. Hiyo ni madhabahu, inaweza kapitisha lango la kuleta baraka au laana. Pengine sio wewe, lakini kuna mtu ambaye anasumbuliwa na roho hii. Ujumbe huu unaweza kuwa ni wa kwake. Mtumie, share naye hata linki hii, unaweza kumsaidia. Shetani amejipanga, ameingiza roho nyingi sana huko. Nikisema nianze kuzipambanua kwa ukubwa, ameingiza roho za ushoga huko kwenye video hizo, ameingiza roho za kuondolewa ubinadamu na kuvikwa roho nyingine, roho za kuingilia mwanamke kinyume na maumbile, mwanamke kutaka kuingiliwa kinyume na maumbile, kuondolea roho za ubinadamu, yani hali ya ubinadamu hilo kuiondoa, kuleta mambo ambayo mbele za Mungu ni mambo ya Sodoma na Gomora. Ni kwa sababu huko kuna mwingine umeshakuwa umeathirika kabisa, huna furaha tena ya matumizi ya asili. Adui ameingiza ndani yako furaha ya matumizi ambayo sio ya asili. Unao nafasi ya kumwambia Mungu akurehemu na akutakase. Unao nafasi ya kumwambia Mungu, ninaomba unioshe, nimekuwa mchafu mbele zako, nimejikwaa, hii roho imenikamata, Mungu naomba unirehemu. Omba msamaha mbele za Mungu, alafu ikatae tu hiyo roho. Kataa, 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 vunja, haribu, na Mungu atakusaidia na Mungu atakutetea. Kwa msaada zaidi wa kimaombi, unaweza kuwasiliana na mimi kwa njia ya WhatsApp kwa kuandika jina lako na jambo ambalo unataka nikusaidie, ili tuweze kuomba zaidi kwa namba iliyoandikwa WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Lakini zaidi ukitaka kufika kwenye ofisi yangu ili tuweze kuomba zaidi, ni po Dar es Salaam, Mbezi Malamba Mawili. Mbezi Malamba Mawili. Naona na mtu mmoja mmoja siku ya Jumanne. Mungu wa mbinguni akubariki, akutendee mema. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Uwe na wakati mzuri.